Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu, na leo nataka nikufundishe. Je, unataka uwe kama Mungu? Maana tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Soma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Ili uwe kama Mungu, haya ni mambo ya kuzingatia. Ndio maana Yesu siku moja akakwambiaje kwamba nasi ni wana wa miungu aliye juu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuwa Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu. Ndio maana Mungu anakuambia nawafanya watumishi wangu kuwa miali ya moto, nawafanya malaika kuwa pepo. Sasa ili uwe kama Mungu, haya mambo yazingatie. Ni mambo sita. Cha kwanza, jifunze kulipenda neno la Mungu na maelekezo ya Mungu anayotoa. Yazingatie, love his word and instruction. Lakini cha pili, kubali na mwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana pekee na Mwokozi na njia na uzima. Lakini cha tatu, tembea na fanya kazi na Roho Mtakatifu. Ishi katika Roho na tembea na Roho Mtakatifu, maana yeye ndo mwalimu, ndo msaidizi, yeye ndo kipenzi cha maisha yetu. Lakini cha nne, omba bila kukoma, funga na kukesha, rafiki yangu. Lakini cha tano, renew your mind, badilisha fikra za maisha yako kwa kutengeneza mawazo positive na kwa kutembea na matunda 9 ya Roho Mtakatifu, karama 9 za Roho Mtakatifu, roho 7 za Mungu na huduma 5 za Yesu Kristo. Lakini mwisho kabisa, kuwa mtakatifu, epuka dhambi kwa mawazo na kwa mwili. Wengi tunasema hatuna dhambi, lakini mawazo yetu yanawaza uharibifu. Kwa dhambi ni kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo. Kwa hiyo hakikisha mwili wako, nafsi yako na roho yako vinatembea katika misingi ya neno la Mungu. Kumbuka ndani ya nafsi yako kuna akili, maamuzi na hisia. Kwa hiyo lazima vile vimwabudu Bwana na kutembea katika misingi. Ndio maana Zaburi 103 maandiko yanasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, ule mstari wa kwanza. Maisha yako mwanadamu yako njia panda yanapokuwa hayafanani na Mungu. Wanadamu wengi, watu wa giza, wachawi, waganga, washirikina, shetani anawachezea kama mipira, kwa sababu maisha yetu hayatembei kama Mungu anavyo na alivyo. Sasa wengi tunahitaji Mungu, lakini hatuhitaji kuwa kama yeye. Zingatia haya niliyokufundisha, ukiyafanya ukawa ni mtu ambaye unapenda neno lake, unalisoma, unakuwa mtakatifu, unaepuka dhambi, unaomba, unafunga, unakesha, unatembea na Roho Mtakatifu, unabadilisha mawazo yako, unampenda Yesu Kristo na unatembea katika vipawa vyake na karama zake na roho zake. Na kupa uhakika kuanzia sasa utaanza kuwa ni moto, utaanza kuingia kwenye vikao vya mbinguni, utaanza kuingia kwenye vikao. Kuna watu kumbuka, hapa duniani wako duniani lakini ni malaika, wanaingia kwenye vikao vya mbinguni. Na wewe tengeneza mazingira ya kuanza kumpenda Mungu, uanze kuhusika kwenye ufalme wa mbinguni, hata kama siku za mwisho hazijafika au haujachukuliwa. Naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you. Holy Ghost loves you so much. Our beautiful Holy God, mighty God loves you so much. Thank you for watching.